Uweze kuanza sasa kupokea watoto kutoka katika uzao ambao yeye ndio ameusababisha uzao ule upatikane. Na ndio anaposema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwamba unapompokea Yesu unaupokea ule uweza wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu sasa kibali cha kuzaliwa upya na kuishi kwa namna ya ufalme kimeshawekwa wazi. Sasa anaposema sasa yeye aliteswa, kwa maana yeye aliteswa, na sisi tubebe nia hiyo hiyo. Sasa nia hiyo hiyo ni ipi? Sisi ndio wenye kuibeba hiyo dhambi. Sisi ndio tulomfanya yeye akabeba ile dhambi ambayo yeye hakuwa mtenda dhambi. Kwa hiyo yeye akabeba hayo kwa ajili yetu. Sisi sasa tunatakiwa tuishi katika nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo, ya kwamba maisha ambayo sisi sasa tunatakiwa kuyaishi ni yale ya kupungua, ya kuondokewa ama kuondokana na yale ambayo yanayotushikilia katika maisha yetu, hata tushindwe sasa kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo sasa mimi natakiwa sasa niishi hivyo. Kwa hiyo naingizwa mimi ama nimeingizwa mimi ninapokuwa nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninaingizwa kwenye utamaduni ambao mwili wangu haujazoea. Umeona sasa? Mwili wangu mimi, nafsi yangu mimi imezoea maisha hayo ya hivyo ya kwenye dhambi, ambapo maisha hayo kwangu mimi ilikuwa ndio maisha ya kawaida na ilikuwa haijulikani kama ni dhambi kwangu, pamoja na kwamba nilikuwa najua, lakini nilikuwa sioni kama ni dhambi. Sasa napotakiwa kubeba nia hiyo hiyo ya Kristo, kama vile yeye alivyokuja kuishi kwenye dhambi hapa duniani, ili sasa aweze kuzalisha kwa ajili ya ufalme, na mimi natakiwa niishi kwa namna ya mbinguni hapa duniani ili niweze kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Kuna mtu ameelewa hiyo Kiswahili? Yeye alibeba dhambi akaishi hapa duniani akiwa hana dhambi, lakini akawa na dhambi. Kwa hiyo akauza utu wake ili aweze kufanya hiyo kazi, kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Mimi natakiwa kubeba hiyo nia. Sasa inakuwa ni the opposite. Yeye alifanya hivyo akabeba ya hapa duniani, mimi natakiwa kufanya hivyo nibebe ya ufalme. Maanake yeye alibeba dhambi, mimi sipaswi kubeba dhambi. Yeye alibeba dhambi, mimi napaswa kubeba utakatifu. Ili sasa kwa mimi sasa zile dhambi ambazo zilikuwa ni nyingi kwangu, yeye akazichukua yeye sasa ndio akaweza kuzalisha, kufanya ufalme wa Mungu uweze kupata sasa nafasi ya uzao. Mimi sasa ndio natakiwa kile ambacho alichukua kutoka kwangu, mwili wangu ni utengenezee mazoea ya kuishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo nianze kuishi maisha ya ufalme wa mbinguni, nianze kuishi maisha ya kutokuwa na dhambi, nianze kuishi maisha ambayo yamebeba utakatifu, ili kwa sura hiyo sasa nianze kuzalisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio ambavyo biashara ya Mungu ilivyokuwa inaenda. Yule aliachiliwa akaja akafanya hivyo, na sisi nasi tunatakiwa kufanya kwa sura hii ili tuweze kuzalisha kwa ajili hii. Kwa hiyo tunaona hata Yesu sasa mpaka akaweza kuibeba dhambi. Ndio maana tunazungumza habari ya kondo. Yesu aliibeba dhambi kwa sababu alipewa nyumba ya kubebea dhambi. Nyumba ni mwili wake. Ndio maana alizaliwa, tunafahamu katika Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 inatuambia, wale wa darasani hata juzi tumetoka kujifunza hiyo. Inatufundisha ni namna gani ambavyo Yesu alizaliwa kama mwanadamu kupitia mkondo wa ukoo wa Daudi. Sasa hiyo ndiyo nyumba ambaye alipewa, ndiyo kondo lake sasa la kubebea nini? Mizigo hiyo ya dhambi. Kwa hiyo akaibeba katika mwili. Na sisi tunatakiwa tubebe, ndio tumepewa wokovu ambao ndio kondo la kubeba yale yaliyo matakatifu, ambaye ndio yanatakiwa yakae yajae katika hayo kulingana na zile kanuni zake Mungu, ndipo sasa mimi niweze kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Anasema tangu sasa, mstari wa pili, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Umeona? Sasa ndiyo hiyo kwamba sasa Natakiwa mimi niishi mbinguni nikiwa hapa duniani. Yesu aliishi duniani akiwa amekuja kututoa katika dhambi, na sisi tunatakiwa kuishi hayo maisha ambayo kwa maisha hayo ndipo ufalme wa Mungu utakavyoweza kuzalisha watu wengi, na tunatamani iwe hivyo kiasi ambacho shetani aweze kuendelea kupata hasara. Tusiendelee kuishi kwa namna hiyo kwa muda huu ambao tuliobaki nao. Sasa ukiangalia waraka huu wa Petro uliandikwa ni miaka yapata elfu kadhaa zimepita, lakini ni maneno ambayo yamebeba uhai kwa sababu yanatenda kazi na yako hai kwetu sisi leo hii. Kwamba kile ambacho, ndio maana nikasema kwamba Yesu hakuja kushughulika na sisi. Angekuja kushughulika na sisi haya maneno yasingekuwepo. Maana angekuwa ameifanya ile kazi akamaliza. Lakini yeye alikuja kufanya kazi nyingine ambayo itasababisha sisi ndio tufanye haya. Ndio maana haya maneno yakawepo na yakaendelea kubeba uhai, maana maneno haya yanabeba uhai mpaka siku ile ya mwisho. Kwamba hiki ndicho kinachotakiwa kuonekana kwetu sisi. Tusiendelee kuishi katika mapenzi ama tamaa za kibinadamu. Alafu leo kuna mtu anasimama madhabahuni anaeleza habari ya udhaifu kwamba sisi ni wanadamu tunaweza tukaishi hivi. Hawa waliokuwa wanasema walikuwa ni wanadamu, lakini wanadamu ambao waliishi kwa kanuni hizi ambazo tunasema walipungua, waka offload, kila kitu kikaondoka ndani yao, ndipo wakaweza kusimama kwa ajili ya Kristo. Hata ndipo waka experience kile ambacho sisi tunataka tuanze kukiona katika maisha yetu. Sababu tutaomba, kuna hatua tunataka tufike. Tutaomba ili Bwana aweze kutufikisha hapo mahali. Kwa hiyo hawa walifika hapo, ndio maana wakayasema maneno hayo kwa ujasiri. Na ili sisi tuweze kuyasema hayo kwa ujasiri, tusibembelezane na watu kwa maana ya kuibembeleza dhambi. Kwamba tumefika mahali kwamba tunaibembeleza dhambi iendelee kukaa ndani ya watu wa Mungu, wana wa Mungu, kitu ambacho hakitakiwi. Dhambi ni ya kukemea. Dhambi mahali kokote inakoonekana haihitaji mjadala, ni ya kuikemea. Kwa hiyo jambo la kwanza, hata huyo mtu ambaye unayesema naye lazima atambue ya kwamba aliyetenda dhambi ama anayetenda dhambi, lazima atambue kwamba pamoja na kwamba amefanya hiko, lakini ajue kabisa kwamba ni makosa, ili kesho asirudi kwenda kufanya. Na atajuaje kwamba ni makosa? Kama lugha ya maonyo haijatumika, kama lugha ya kukemea haijatumika, kama lugha ya kukaribia haijatumika. Kama itatumika lugha ya kuibembeleza dhambi, ile dhambi bado itaendelea kufanya kazi na itaendelea kusogea, kwa sababu nimeichukulia kama rafiki. Ndio maana nikasema dhambi yoyote mahali inapoonekana haina, kwanza haina urafiki na sisi, na haitakiwi kuwa na urafiki na sisi. Kwa sababu tukizungumza habari ya dhambi tunasema habari ya giza, tukizungumza habari ya utakatifu tunasema habari ya nuru. Na Biblia imeshatuambia kwamba nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Sasa tunapochukulia dhambi kuwa kama rafiki, hatuihubiri injili ya Kristo, tunahubiri injili ya shetani. Yaani tunaukuza na kuusimamisha ufalme wa shetani kwa jina la upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu haukuwa hivi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuja akakuta watu wanafanya vitu vya ajabu, alichukua kiboko. Nani aseme kwamba Yesu ana roho mbaya kwa sababu alichukua kiboko akachapa watu? Alichapa watu kwa sababu walistahili kufanyiwa hivyo, kwa sababu ya kile walichokuwa wanafanya hakikuwa kinastahili. Na aliwachapa kwa maelezo haya, nyumba ya baba yangu, kwa sababu wale wameigeuza, na sasa yeye anawaadhibu na kuwaeleza makosa yao. Kwa hiyo anawaeleza makosa yao ili kesho wasirudi hapo tena. Akiwachapa na kuwaambia ondokeni, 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 hawatajua kwa nini wameambiwa waondoke. Lakini nyumba ya baba yangu inapaswa kuwa nyumba ya sala. Kwa hiyo nyinyi hampaswi kuja kufanya biashara zenu hapa. Kesho hawawezi kuleta biashara tena. Lakini sasa sisi tunapoibeba dhambi kama rafiki ndani ya mtu, alafu tunashindwa kuelewa kwamba dhambi ni uhai. Dhambi ni uhai. Ile dhambi, uhai ule unasikia, unaelewa. Ndio maana ulikuja ukakaa ndani ya mtu, kwa sababu ina miguu, inasafiri mpaka ikamfikia yule mtu. Sasa kama ina safari zake na inatembea na inazurura, hata ukitembea kwa barabarani iko tu, ni wewe ukifungua mlango tu ataingia. Sasa kama ana uhai wa namna hiyo, ina maana ana uhai wa kuweza kusikia. Kwa maana hiyo dhambi ni ya kujulishwa, na dhambi haitajulishwa kupitia kitu chengine chochote isipokuwa kupitia masikio yake yeye aliyetenda. Dhambi ndio inasikizishwa Kwa njia hiyo. Maana ukiitafuta dhambi wewe huna mahali utaenda kuikuta. Ili uweze kuikuta hiyo dhambi, labda umtafute huyo pepo. Na huyo pepo akiwa hayuko ndani ya mtu, wewe una shughuli gani naye? Na hayuko ndani ya mtu. Tuna shughuli na mapepo wanapokaa ndani ya watu. Lakini kusema kwamba wapo ni haki yao, ni halali yao. Maana wako na wapo kwa sababu siku yao ya kuondoka bado. Kwa hiyo mimi siwezi kupita kama kichani kaanza kupigana na mapepo barabarani. Nitapigana nao kwa sababu wameingia ndani ya mtu. Wameingia ndani ya nyumba ya mtu kudhuru watu. Kwa hiyo ile ni hemaya ambayo ina watu, inamhusika. Kwa hiyo lazima hatua ziweze kuchukuliwa. Sasa hii ni kitu ambacho inatakiwa tukifahamu ya kwamba tunaambiwa kwamba namna gani ambavyo tusiendelee kuishi katika siku ambazo zimebakia. Hawa waliambiwa haya, saizi hawako duniani, lakini uhai wa maneno haya bado yanaishi kwa sababu uhai wa dhambi bado upo na unaishi duniani. Amina. Mstari wa 3 anasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na tamaa, karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Lakini anasema mstari wa 5, nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Sasa hii ndio maana tunasema kwamba dhambi inatakiwa kukabiliwa na izungumziwe, ielezwe, kwa sababu ina masikio. Na ndiposa sasa tunapofanya vile tunabomoa urafiki kati ya mtenda dhambi na huyo mtu na hiyo dhambi yenyewe. Tunaondoa ule urafiki kati yao wawili ili waweze kutenganishwa. Aliyekubali mwili wake uweze kuteswa, mstari wa pili nilivyosema, mtu huyu ameachana na dhambi. Kwa maana yake ni kwamba mtu yeyote ambaye atakayeweza kuruhusu mwili wake ukateseka katika kuingia kwenye aina fulani ya maisha ambapo mwili huo haukuwa unajua ama haujazoea, na akakubali mateso yale. Mimi navuta sigara alafu nikasikia kiu ya sigara na sasa nimeokoka, nikakubali kuutesa mwili huu kwa kuto kuivuta ile sigara, pamoja nasikia nina hamu, si mlevi mimi sasa, ama nakunywa pombe, na nikakubali kutokunywa pombe kwa sababu niko tayari kuutesa mwili huu ili basi ile pombe tuweze kutengana naye. Huyo mtu anakuwa ameachana na dhambi. Yaani hiyo ndiyo namna ya kujitenga na dhambi. Sasa na sisi nimetolea tu mfano hiyo, lakini dhambi ni nyingi na mambo ni mengi ambayo yanatushikilia ama yanamshikilia mtu, ambapo mtu huyu anatakiwa ajitenganishe nayo, na ajitenganishe nayo wakati mwili unapokuwa unataka jambo hilo ama unataka kitu hicho. Ni nini ambacho wewe utafanya ama ni nini ambacho mimi nitafanya ili niweze kuzuia hilo? Ninachotakiwa nazungumzia sasa. Nimesema kwa mtu kama mimi namhudumia mtu ama nasema na mtu, nitasema na dhambi kupitia masikio ya huyo mtu. Mimi nitasema na mtu, lakini nasema na dhambi. Lakini sasa ni mimi ndio dhambi yakaa ndani yangu. Mimi natakiwa niitamkie hiyo dhambi, niseme na hiyo dhambi, nizungumze nayo. Unakuta badili ya kufanya hivyo, mtu anamkimbilia Yesu. Sasa sijasema tusikimbilie kwa Yesu. Nimetangulia kusema kwamba kazi aliyokuja kufanya Yesu, alishughulika na shetani, akavunja nguvu ya hicho unachokwenda kwake nacho tena. Sasa unapokwenda kwa Yesu kwa ajili ya kitu ambacho yeye ashamaliza kazi yake, unaenda akafanye nini? Nafikiri hapo hilo nimeeleweka. Naenda kwake kutafuta nini? Yeye alikuja ndio tukamwona akautesa mwili sasa, ili hicho ambacho mimi nakipeleka kwake kisionekane kwangu tena. Sasa kwa sababu kimeonekana, mimi na mamlaka nimepewa, natakiwa mimi ndio nisimame kwa ajili ya hicho kitu sasa. Yeye hawezi kwenda kufanya mara mbili Ya kile ambacho alifanya. Kitu alifanya na akasema imekwisha, ina maana alifanya na akamaliza. Sasa kile ambacho kilichobakia ni mimi mwenyewe ambaye ndio ninayehusika. Ndio maana tunasema kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha mpaka tuna ile hali inaendelea kuwepo kuwa hai ndani yetu. Na tukatoa mfano wa Lazaro. Akasema Yesu alisema, alitamka Lazaro njoo huku nje. Lazaro huyo akainuka. Kwamba uweza ulioko ndani ya Kristo ni uweza unaofufua kilichokufa. Na mwanadamu mbele za Mungu alikuwa ni mfu kwa ajili ya dhambi. Sasa Yesu Kristo alikuja akakabiliana na yule ambaye alikuwa ameshikilia uzima wetu ili aweze kuuachilia baada ya kuihukumu ile dhambi. Sasa yeye ameshamalizana naye, wala hana shughuli naye tena. Na wale hawana shughuli na yeye tena. Lakini kila siku kuna mtu anaenda kwake kwa ajili ya hilo. Sasa na mamlaka hiyo ya kusimamia hayo tunayo sisi na tumepewa. Kwa hiyo ninapotambua, inanipa mimi nafasi ya kujua kwamba kazi iliyobaki inanihusu mimi. Ni mimi ndio naweza nikasababisha nikaishi kwa namna gani ambavyo Mungu anataka hata aweze kunitumia. It's me. Na mtu hata mmoja asije akakudanganya, na hakuna mtu anaweza akanidanganya kwa hilo. Ukaniambia kwamba umeshindwa, ni wewe ndio hujataka. Lakini siku utafanya maamuzi, ile dhambi itakuacha. Lakini usipofanya maamuzi, ile dhambi haiwezi ondoka. Nasema hayo kwa sababu mimi nilikuwa mmojawapo. Lakini siku nilipofika mahali nikasema, alo, sasa imetosha. Sasa basi. Kwa sababu niliona kwamba haiwezekani, ni kitu ambacho kinanitesa, sikitaki kabisa. Nafundisha kitu ambacho kwangu kilifanyika. Naijua dhambi, lakini sioni inapokuja, ila najikuta dhambi iko na mimi. Sasa unasema hii inakuwaje, nafanyaje? Dhambi iko na mimi. Inakuwaje, nafanyaje? Dhambi iko na mimi. Nikasema hapana. Hapana. Ninapochukua hatua sasa ya mimi kusimama katika hilo, ndio ile nguvu ya msalaba ile ambaye Kristo Yesu alifanya akasema imekwisha, ndio itakuja kumaliza. Itakuja kwangu, itakabiliana na hiyo dhambi, itakabiliana na hicho ambacho kinanishikilia, na itamwambia wewe, si tulimalizana msalabani, sasa unatafuta nini huku ndani? Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimefanya maamuzi. Lakini kila mtu anaruhusiwa kuwa na rafiki. Sasa inategemea unamchagua rafiki yako ni nani. Kama unataka rafiki yako awe ni shetani, utakaa na mali zake. Na kama unaamua rafiki yako awe Bwana Yesu, utakaa na mali zake. Sasa hiyo unaona kwamba hakuna cha kusema kwamba najaribu siwezi. Ni maamuzi mtu hajafanya. Na sihitaji kuomba kwenda mbele za Yesu. Yesu hivi, Yesu hivi, Yesu hivi, Yesu hivi. Alimaliza. Mimi ndio wa kutengeneza, kwa sababu kutengeneza mazingira ili ile mamlaka ya iliyofanya kazi pale msalabani mpaka dhambi ikaondolewa iweze kuwa hai na kutenda kazi, na ndio itakuwa hai ndani yangu na itakuja. Na nasema ikiondolewa kwa sura hiyo ndio inang'oa na ile mkondo lake. Mimi ndio ning'oa na kondo lake. Ziko roho pia zilikuwa zinanisumbua mimi wakati hizo kabisa. Unaona huwezi, unaona hivi inakuwa ngumu, unaona hivi inakuja ngumu. Lakini siku nilifanya hayo maamuzi, na ndio nikaja kuelewa kwamba sasa ndio naelewa maana ya somo, kwamba maamuzi niliyokuwa niliyafanya yalinisaidia sana, na niliona zilivyokuwa zinaondoka, nikaonyeshwa zilivyokuwa zinakimbia na kwenda zao. Na nasema ni miaka imepita, na hesabu ni miaka kadhaa, sikumbuki ni mingapi, lakini miaka mingi, tokea miaka ya 90 huko, miaka ya zamani. Tokea wakati huo hayo mambo ambayo yanayotokana na roho hizo ambazo zilifanya nikawa nafanya dhambi hizo hazikuonekana tena kwangu mpaka hivi ninavyosimama hapa nazungumza, hazikuonekana tena. Lakini kule nyuma ilikuwa ni mimi tu, Yesu naomba unisaidie, siwezi peke yangu, na kuhitaji wewe, na kuhitaji. Asema kabla hujanihitaji nilikuja. Si alikuja jamani? Kwani tulimwambia aje? Si alikuja mwenyewe? Kabla hujanihitaji mimi nilikuja, nikaja kutafuta wewe uliyekuwa umepotea, nikakuleta, nimeweka ufahamu ndani yako, fanya maamuzi sasa ili uweze kunini. Kwamba yeye alifanya hiyo kazi akamaliza, uweza wa kiutendaji bado uko na unafanya kazi, lakini unafanya kazi kwa yule ambaye ana maamuzi yaliyo thabiti.
Kama sina maamuzi, ndio hayo ambayo kila siku tumechukua kwamba naweza nikaendelea kuishi katika dhambi, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema nikaendelea kutubu. Tunatakiwa ile nyumba ya dhambi iondoke ndani yetu, kwa sababu ndio Bwana alisema kwamba mtakuwa watakatifu kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu. Na ili basi niweze kuwa mtakatifu, si lazima ile kondo liondoke, maana ile ndio kazi yake kubeba, linabeba na kuleta. Kwa hiyo inabidi lazima iwe hivyo, la sivyo tunaona hapa kuna siku ambaye nisiyoijua jina, ambaye nisiyoielewa, nitakuja kujikuta nasimama mbele ya kiti kilicho kikubwa cheupe cha hukumu kutoa hesabu ya mambo ya dhambi, wakati mimi naishi duniani nikitazamia kwenda kupokea taji. Sasa maisha yangu lazima yabebwe na yale matamanio ambayo yako ndani yangu katika kile ninachokichuchumilia kukiendea. Maisha ambayo yanabeba mtazamo huo tumetoka kuangalia ni maisha ambayo yanaweka hofu ya uoga ndani ya mtu akiwa anaishi katika wokovu. Mtu huyu anapoteza uhuru. Uhuru ule ambayo umesema kwenye Biblia unakuwa hauko ndani yake. Mtu huyu anaishi maisha ya kujificha. Anakuwa leo anaweza akajitokeza, kesho akajificha. Yaani nafsi yake leo inajitokeza, kesho inajificha. Kiuhalisia katika ulimwengu wa damu na nyama mnaweza mkamwona mko naye, lakini mtu yeyote ambaye anaufahamu kuhusu hili ninalofundisha anaiona nafsi ya mtu inayojificha, pamoja na kwamba mtu yule yuko hapa, kwa sababu inajificha kutokana na kile ambacho kimemshikilia. Sasa mtu anayeishi kwa maisha ya namna hiyo, kuna hatari ya kushindwa kuingia mbinguni. Lakini hatutaki sisi tuwe katika namna hiyo. Tunataka tuwe na maisha ambayo yanatengeneza nuru ama yanafanya nuru iweze kuangaza katika maisha yetu, hata tuweze kuiona njia tunayoiendea kwamba ni njia inatupeleka wapi. Amina. Na ndiyo sasa katika kuishi kwetu na utendaji wetu wa kiutumishi tuweze kuwa na nafasi ya kuweza kufanya kama jinsi inavyostahili. Anasema sura ya 3 hii waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Unaona, unaweza ukaitafuta amani na ukashindwa kuifuatia. Amani inatafutwa. Amesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa manake amani mahali iliko huwezi kuipata tu kwa sababu wewe umeokoka. Kwa maana kuna kazi inatakiwa ifanyike ndipo niweze kuipata amani. Na tukizungumza amani, ili amani iweze kuwepo ndani yangu mimi, amani hiyo lazima iwe imeambatana na watu. Yaani amani hii ya Kristo Yesu inabebwa na upendo. Ni hiyo ndio lugha nyepesi naweza kaizungumzia. Amani ya Yesu Kristo inabebwa na upendo. Kwa nini? Yesu aliposema tupendane sisi kwa sisi, ina maana kwamba kama kuna mahali hakuna upendo, kuna uadui. Na kama uadui upo, hakuna amani. Na kama hakuna amani, ina maana kwamba kuna shida. Kwa mujibu wa Waebrania ile sura ya 12-14, kwa mujibu wa andiko hili ambalo tumelisoma mahali hapa. Sasa nitajikuta kwamba amani inapokuwa haiko ndani yangu, siwezi kwenda katika njia ya amani. Lakini amani inapokuwa haiko ndani yangu, mimi natakiwa nifanye kazi ya kwenda kuitafuta hiyo amani kwake, kwa sababu inatafutwaga, kuna mahali inakuwa imejificha. Amani ina gharama ya kulipia. Mimi nakumbuka kuna wakati sikukosana na huyo mtu, lakini alikuwa ni mtu wa karibu wa kifamilia. Alikuwa na makosa mengi sana, alikuwa yaani yeye ana matatizo na watu wengine wote wanajua matatizo, ana matatizo. Lakini mimi sikuangalia matatizo yake. Mimi nilikuwa naiangalia amani ya Kristo. Kwa sababu mimi najua ajenda yangu ni moja, nataka kuingia mbinguni na natakiwa niwe na amani na watu wote. Haijalishi huyo mtu mzuri ama mbaya, hiyo hainisumbui mimi. Amani iwepo, ndio hata kama tunakuwa hatuko karibu, lakini amani ipo, kwamba siku tukiwa karibu amani ipo, tunazungumza, tunasalimiana.
Sio ile ukimwona unakata kona unaenda huko. Sasa ikatokea tu kwamba hatuwezi kuongea. Sio kwamba tumegombana, hatujarushiana maneno, hatujafanya chochote. Lakini kwa mambo ambayo alikuwa ameyafanya ilitokea kwamba hatuna uwezo wa kuongea. Hilo jambo lilinitesa. Niliteseka, nikateseka. Najaribu ndani yangu kuitengeneza amani, ndio maana nasema ina gharama. Najaribu ndani yangu kuitengeneza amani kwa kuyatamka mbele za Bwana madhaifu yake, kwamba yeye ana matatizo, yeye ana makosa, hali hii ameisababisha yeye. Kila nikienda hivi narudishwa pale pale, amani na watu wote. Hapa hajasema na watu fulani, hajasema na wale wanaowapenda, hajasema na wale wanaotendea mema, watu wote. Kwa maana yake adui, amani lazima iwepo. Kwa usijui nani amefanya pamoja na kwamba utamwambia mtu habari ya ubaya wake na kila kitu, lakini mwisho wa kuisha lazima amani itawale. Yaani uitengeneze amani iweze kuwepo. Nikasumbuka, nikasumbuka, nilikosa raha kabisa. Nilisikia ulimwengu wangu wa rohoni umeshaharibika, naona kama nafa na naenda jehanamu. Yaani wakati huo ndio unajua, ndio nimekuja kuelewa kwamba kwa nini watu wanaogopa kufa, kwa sababu aina ya maisha yanawafanya watu wanasogelea kile kifo. Kila akikaa anaona kifo hicho kwa sababu ya ile hali aliyoko nayo ndani. Nikawa naiona hiyo hali sasa, naona kwamba mimi naweza kufa tu, naweza kufa, nikifa naenda wapi, nikifa naenda wapi? Sasa nikasema hapa mimi nafanyaje, naanzaje, nifanyeje? Alafu kiburi cha uzima kinakaa ndani yangu. Wewe yeye ndo amefanya makosa, alafu wewe sasa wewe unaenda kuanza kusema naye nini? Sasa si ndo naenda kumpa power. Nasema siendi, nakaa najikaza, we naomba, nafanya hivi, maombi hayafanyi kazi. Hakuna kitu kinafanyika. Mimi siku moja ndo nikakaa kwenye maombi, nikamwambia Bwana, jambo hili limenishinda, nipe nguvu ya kuweza kulibeba. Basi ndipo ila nimefanya maamuzi haya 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 haya, na moyoni mwangu sasa katika maombi hayo niliomba maombi ya kusamehe, ya kuachilia na nini, nikawa niliamua tokea ndani. Basi Bwana akasema na mimi aliyoweza kusema, mwisho wa kwisha yeye ndo aliniambia, akaniambia nitatengeneza njia kwa ajili yako. Yaani namna gani utamfikia, nitatengeneza mazingira ambayo mtakutana, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sisi kuweza kukutana. Nitatengeneza mazingira ambayo yatawakutanisha muweze kutengeneza. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikawa naisubiri kwa hamu. Bwana kaja akatengeneza hiyo njia. Na alipotengeneza hiyo njia sikulaza damu. Nikahakikisha nimetengeneza. Nilisikia kama nilikuwa nimebeba gunia la kilo 1000 ndani, nimelitua wow. Sasa nikajiona kumbe mimi nilikuwa naenda jehanamu. Na kweli nilikuwa naona kwamba naweza kufa leo, naweza kufa. Yaani unaanza kuona kama maisha yako yako mahali fulani vile yanasogea mahali fulani. Lakini baada ya kuona ule uhuru, nikaanza kuona life ndani yangu, maisha nikaanza kuyaona. Ndipo hapo ndipo kuja kujifunza hakuna maisha. Maisha tunayatengeneza sisi. Kwa hiyo wewe ndio unaweza ukatengeneza maisha na wewe unaweza kubomoa maisha. Na ili uweze kuishi kuna namna ya kuyatengeneza maisha uweze kuishi. Kwa hiyo nikaona maisha yamerudi kwangu, nikaona ujasiri umerudi kwangu, nikaona hali, yani nikaiona nuru, hata nilivyokuwa namtazama huyo mtu nikaanza kuona na mtazamo mwingine kwa ajili yake. Moyoni mwangu nikaanza kumuona na kumbeba kwa sura nyingine. Kwa hiyo ikafutika na ikaenda ikaisha. Uhuru kawepo moja kwa moja na ikawa ni uhuru mpaka leo. Ni mambo ya muda mrefu. Sasa hapa anaposema habari ya kuangalia vinywa vyetu, anasema mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha. Ndio maana nikasema ni jinsi gani ambavyo kwangu nilikuwa naona nafa. Unaona tu kwamba kifo kiko hapo karibu. Sasa kama unapenda maisha, itafute amani. Anayependa maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, na sio kuitafuta. Maana unaweza ukaitafuta leo ukaipoteza kesho. Uitafute alafu uifuatie. Yaani amani anakoenda na wewe uko nyuma yake, unatembea naye. Kwa hiyo unaishi katika kanuni zake. Ndio kile ninachosema kwamba mtu utafika mahali utakuja kujikuta unaanza kutafuta adui yako ni nani, humuoni tena. Hakuna adui tena. Yaani unakuta kila mtu, huna rafiki wa karibu ila huna adui.
Watu wote unaona wamekuwa sawa kwako wewe. Kwa hiyo unajikuta kila mtu ni ndugu yako. Hapo ndio ule undugu unakuja sasa. Kwa hiyo unakuta kila mtu ni ndugu yako. Kwa hiyo unajikuta kila mtu unaweza ukashiriki naye hiki na kile. Kwa hiyo unajikuta kwamba